Sijui unakusudia kufanya nini, ila itakukosti.
Changamka wewe. Twende leo nikakuonyesha asali ya Morogoro.
Shule inayofunza
Ni KST, lakini injini yako ni ya Scania kabisa.
Ah, kata tu kama kuna chochote anadaiwa we kata umwefu chenji inaobaki ni nipe.
Hali ya Manyanya kwa sasa tunaweza tukasema kwamba ana hali mbaya kinoma. Hii ni kutokana na kipenzi chake ambaye alimwamini. Tunaweza tukasema sisi wanaume bwana ni wagumu sana kuweza kukaa na mtu mmoja, lakini licha ya yote ambayo ameyafanya bado alikuwa anampenda sana mke wake. Cha kwanza alimwachia nyumba, hakuweza kumsumbua wala kuweza kumbuguzi. Hicho ni kitu kikubwa sana ambacho Manyanya alikifanya kwa huyu mwanamke, lakini licha ya yote hayo bado Manyanya aliendelea kumpenda na kuamini kwamba ipo siku basi mambo hayo yataendelea kukaa vizuri, lakini mwisho wa siku mambo yanakuja kuwa magumu kwao, na hii yote inatokana na Violet yeye kuweza kufunguka. Hii ni baada ya kuweza kumwita mama yake mzazi, na baada ya kumwita mama yake mzazi anaanza kumwambia mama, mimi nilifuata ushauri wako. Da, kumbe ule ushauri bwana alipewa na mama yake. Na haya ndo yanayotokea katika tamthilia ya Dunia. Mimi nipenda kukuambia tu kwamba hakikisha una subscribe hapo chini, lakini pia turn on notification bell itakayotokea hapo ili uweze kuwa mwanafamilia na ujiunge na familia hii kubwa ya Movie 255. Uko na storyteller wako Elimu Safi, twende nalo. Sasa tunamwona Manyanya bwana akiwa anapitia katika kipindi kigumu sana. Hii ni baada ya yeye kumwamini sana mke wake na kumpenda kinoma, lakini kwa upande wa Violet yeye aliona kama anataka kumkomoa mume wake, lakini baada ya yeye kuweza kutoa siri zake kwamba kosa la kwanza alilofanya alitembea na rafiki wa Manyanya, kosa la pili alitembea na wanaume wengine, lakini kosa lingine alilofanya ni kutembea na bodaboda tena wa mtaani kwake. Basi tunaweza tukasema kwamba moja kwa moja alikuwa ameshajaribia CV yake mpaka hapo, na CV yake tunaweza kusema imeshaweza kuchafuka. Kwa hiyo mwamba alikuwa ameshaweza kujaribia, na Manyanya alikuwa anaona aibu kutokana na kile kitu ambacho kimetokea pale, na moja kwa moja alikuwa anasikitika kinoma, yani alikuwa anaumia sana, na akawa anaona kama yani ana umuhimu wote kama yeye mwanaume, maana hakuweza kugundua chochote kuhusiana na mke wake, yani yale mahitaji yote mke wake ambayo alikuwa anahitaji, basi yeye hakuweza kuyajua. Basi ilimpiga sana ndani ya moyo Manyanya, lakini haya yote tunaweza kusema kwamba alikuwa ameshachelewa. Sasa tukitoka huko tukianza kabisa mwanzoni kabisa mwa episode hii, tunamuona kwamba huyu Kase alikuwa amekuja nyumbani kwa Manyanya pamoja na Violet. Sasa baada ya kufika pale nyumbani akawa anajiamini sana, lakini bila kujua kwamba kujiamini kwake ni kama vile kujiponza. Sasa akawa amejiamini kupitiliza na moja kwa moja akawa anamuita Violet kwa sauti kubwa. Sasa bila kujua kwamba ule ulikuwa ni mchezo na hii yote ilikuwa imefanywa na Manyanya. Yaani Manyanya alikuwa anataka aweze kumkomesha huyo ili mradi aweze kuona kwamba huyu mwamba anaweza kumsolve vipi, kwa sababu tunaona Kase aliweza kupajua nyumbani kwa Matrida, lakini baada ya kufika kwa Matrida aliweza kufanya vurugu au fujo ambazo zilipelekea Matrida kuweza kuwa katika mlongo wa mawazo, au tunasema kwamba kuweza kuwa katika msongo wa mawazo. Baada ya hayo kuweza kutokea na Manyanya kuweza kujua, basi aliweza kuingia katika msongo mkubwa wa mawazo na kuweza kukasirika kinoma na kusema huyu mtu ananitafuta nini mimi, maana nimejaribu kumkwepa, lakini licha ya kumkwepa amekuwa akinisumbua sana yani. Kwa hiyo basi Manyanya ikawa ndo mpango wake, na moja kwa moja aliweza kumkamata huyo, na baada ya kuingia katika mtego wake huyo Kase bado alikuwa yani bado alikuwa anaendelea kujiamini kama kawaida yake. Sasa hiki kitu bwana kilikuwa kinamboa sana Manyanya, na kwa sababu yani kilikuwa kinamboa kwa sababu Kase kwanza ameshafanya makosa, kwenda kwa Matrida na kuweza kumzengua. Lakini kitu cha pili ni kufika nyumbani kwake na kuanza kuleta ubabe wake. Sasa hicho kitu bwana kilikuwa kinamboa sana Manyanya, na Manyanya bwana akasema kwamba yani wewe nakuona kwamba upo katika utawala wangu, lakini bado unaendelea kuleta dharau na unaendelea kunionyesha dharau ambazo mimi naziona kwamba ni dharau za yani kubwa na ambazo hazistahili kabisa hapa. Kwa hiyo alikasirika kinoma yani, na moja kwa moja Kase yeye akaendelea kusema kwamba mimi sikuogopi, na wewe kama ni mwanaume kweli, kama unakumbuka haya yote ambayo mimi nafanya na wewe umeshaweza kunifanyia. Kwa hiyo akawa anataka kuweza kulipiza, na siku zote tunasema kwamba mwanaume ni mwanaume tu. Sasa akawa anataka kuweza kulipiza yani yale ambayo amefanyiwa na Manyanya, basi naye akataka aweze kumfanyia. Sasa tukarudi nyuma, tunaona kwamba ajabu kumuua Matrida kwa kumwekea sumu, yani kutuma watu waweze kuweka sumu katika kinywaji, lakini mpango wake ukaweza kufeli, Matrida akapona. Tunaweza tukaona kwamba amefanya mipango mingi sana kuweza kumwangusha Manyanya, lakini bado mipango inafeli. Sasa raundi hii akawa anajifanya mbabe, na kilichomkuta bwana, alichezea bakola tu, kachezea stiki za kutosha, na baada ya hapo basi kukawa hakuna msamaria mtume. Kwa mwisho wa siku Manyanya akawa ameweza kumpiga mikanda ya kutosha na Kase akaweza kukimbia, na hiyo ndio ilikuwa usalama wake. Yani kama asingeweza kukimbia na akaendelea kubaki pale, basi angeendelea kuchezea mikanda ya kutosha, yani sio poa. Kwa mwisho wa siku akakimbia, na kuweza aliweza kukimbia, basi ndio ilikuwa chance yake ya usalama, maana kama asingeweza kukimbia basi angemkuta makubwa pale. Baada ya kuweza kukimbia, Manyanya aliwaka kwa hasira na akakasirika, maana aliona kama hizi ni dharau, kila siku anamwangalia na mwambia tu kwa mdomo, lakini Kase bado alikuwa anamuonyesha dharau. Sasa tukitoka huko bwana, tukija upande huu mwingine tunamuona Violet. Sasa Violet ni kama anambania mume wake, na tukumbuke mwanzoni mwa episode tuliona kwamba Manyanya alikuwa anahuzunika sana, lakini Violet alikuwa anaongea na mama yake, na mwisho wa siku aliweza kumwaga mchele kwenye kuku wengi na Manyanya akaweza kusikia, ilipiga sana Manyanya. Lakini upande wa pili huku Violet raundi hii sasa ameamua kuvunja rekodi na kutoka na bodaboda. Umeona? Sasa huyu ni bodaboda wake wa nyumbani ambaye anamletaga kila siku. Sasa Violet hatujui ni kwa sababu gani aliamua kufanya hivi. Kama ni nguvu za kiume Manyanya anaweza kusema nazo, kama ni mtoto Manyanya anaweza kufanya Violet akapata mtoto. Sasa hatujui ni kitu gani ambacho Violet kilikuwa kinamsukuma mpaka kuweza kufanya hivi. Mimi siwezi kuamini kwamba Violet alikuwa anaweza kuchiti kwa sababu ya Manyanya ameweza kumchiti na Matrida. Hiyo sio shida kubwa sana, lakini pia anasema ni dharau, dharau zinavumilika. Angeweza kumbadilisha mume wake na wakaweza kuongea na mambo yakarudi yakawa sawa kabisa, na hatimaye asingefanya hivi, hivi kama anavyofanya sasa hivi. Na raundi hii basi, baada ya kutoka na ule bodaboda wake, na bodaboda bwana huyu alishtuka na kumwambia kwamba hiyo itakuwa ni ngumu sana kama huduma yenyewe iko ndani, mimi itakuwa ni ngumu sana kwenda kukuhudumia huko. Kwa nini tusimalize tu hapa hapa? Basi huyu boda alikuwa anaogopa kinoma yani. Sasa huyu Violet akamshangaa sana, akamwambia wewe unaogopa nini? Maana hapa tulipokuja na yani hakuna mtu anaweza kukuona na hakuna mtu anayekujua. Mimi nimekupenda tu kutokana na usafi wako na jinsi ulivyo, nikaamua nikutunuku, na wewe unaanza kuogopa. Kwani wewe Manyanya ni ndugu yako kaka yako, kwamba mimi ukienda kunihudumia kuna shida yoyote au mimi ni mbaya? Lakini boda bwana akamwambia wewe sio mbaya, wewe ni mzuri kinoma yani, na kila mwanaume ambaye atakuona basi atatamani kuwa na wewe. Sasa mi naona kama nikifanya hivyo hicho kitu mi na wewe nitaweza kuvunja heshima yangu, lakini pia na heshima brother na wewe pia. Sasa Violet alikuwa ana amesha yani wazungu ameshampanda sasa, na wazungu hataki kushuka, na katika akili yake yani muda huo anataka mipinduko iweze kujipa. Sasa na huyu boda bwana akaona asimbanie, Kaamua sasa naye aende akamalize kazi. Anasema bahati hazirudiagi mara mbili. Akaona ngoja niende na mimi nikale asali ya Morogoro kama ninavyoambiwa, maana Violet anamwambia hebu changamka kidogo basi twende ukale asali ya Morogoro. Da, Violet ilifikia hatua mbaya sana. Sasa tukitoka huko bwana, tukija upande wa pili huku tunamuona huyu Matrida pamoja na mpenzi wake, kipenzi chake Manyanya. Manyanya baada ya kufika pale nyumbani kwa huyu Matrida alifika kama mtu ambaye hayuko sawa kabisa, lakini baada ya kuweza kumuelezea situation ambayo imetokea kule nyumbani kwamba nimeweza kumcharaza vizuri Kase na mwisho wa siku nikaweza kumshikisha adabu. Kwa hiyo hicho kitu kwanza kilimfurahisha Matrida, na moja kwa moja Matrida akamuuliza umemcharaza vizuri au ulimgusagusa tu? Basi tunaona kwamba huyu Manyanya akiwa anazidi kuwa romantic ya kuvutika, kwa sababu Matrida naye anamuonyesha mapenzi ya dhati, yani kitu ndicho anachokikosa kule kwa mke wake na ndicho kinachomsababisha yeye mpaka anachiti. Lakini licha ya kuchiti hakumuonyesha dharau. Aidha ingekuwa ni mwanaume mwingine angeshamletea wanawake ndani ya nyumba akaanza kumfanyia fujo na vitu kama hivyo, lakini hii ni tofauti sana kwa Manyanya. Yaani Manyanya alimuheshimisha sana mke wake na hakutaka mtu yoyote aweze kujua, lakini kulikuwa kuna wale washakunuku wapambe nuksi kama wakina Kase ambao walikuwa wanataka kuweza kuhakikisha penzi la Manyanya na Kase la Manyanya pamoja na Violet linaweza kuvunjika. Sasa licha ya hayo, tukitoka huko tukiachana na furaha ya Manyanya pamoja na Matrida wakiendelea kupeana mahaba moto moto huko wakisubiria mtoto wao, tunamuona huyu bwana ambaye anaitwa Mudi Muzungu bwana akiwa ameweza kubadilika na akiwa ameweza kurudi sasa katika uhalisia wake ule wa awali. Yaani huu ndio uhalisia ambao tulikuwa tunaotegemea kwa Mudi Mzungu. Na sasa tunamuona Mudi Mzungu bwana akiwa amependeza, akiwa ni mwanaume kamili kabisa, ni mwanaume ambaye yuko fit kabisa, ni mwanaume ambaye anapendeza kinoma. Sasa haya yote yanatokea baada ya kuweza kutibiwa, na tunaona kwamba alipata shida ya figo akaweza kutibiwa, na moja kwa moja aliweza kufanyiwa yale matibabu ya kuweza kuacha pombe, na yote kwa yote alifanikiwa. Na hatimaye sasa anapokutana na Cindy hapo, Cindy anakuwa haamini macho yake kwa sababu anaona kama hii ni ndoto. Why, imekuwaje? Mbona imetokea ghafla sana? Na anakuwa haamini kwamba kile kilichotokea ni kweli. Sasa haya ndiyo yanayotokea katika hii tamthilia na inazidi kunoga sana. Tunamwona Mudi Mzungu amebadilika, sio yule mtu ambaye alikuwa ni mlevi muda wote, na tunamuona huyu kipenzi chake alifeli kuweza kumrudisha katika hali yake ya kawaida. Basi wanaweza kupiga stori mbili tatu na Mudi kitendo alichokifanya cha kuweza kumlipia basi lile deni lake huyu Cindy kiasi alichokuwa anadaiwa kilizidi kumshangaza na akatamani, ukimwangalia tu kwa macho unaona kwamba anatamani tena arudiane na Mudi Mzungu. Lakini tumalizie sasa hili kapsi bwana, tunaona huku nyumbani basi mambo yalikuwa ni mazito sana baada ya Violet kuweza kumuita mama yake na kuweza kukaa kikao na kumwambia mama, zile mbinu zako ambazo zote ulinipa hazikuweza kutia dafu, maana niliweza kufanya, lakini mwisho wa siku yani imeonekana kwamba kuniumiza mimi ndani ya moyo. Nikikaa nikijiangalia hivi au mtu akiniangalia naona kama vile ananijua kila kitu. Kwa hicho kitu kimekaa kikiniumiza sana. Basi baada ya Vai kuweza kumwambia yale yote ambayo yaliweza kumsibu mama yake bila kujua kwamba mume wake kipenzi huko nje anamsikiliza, na Manyanya kilichompiga ndani ya moyo zaidi ni kuweza kutoka na rafiki yake. Aise, hicho kitu kilimpiga sana ndani ya moyo. Manyanya aliumia, aliumia kinoma, licha ya yote kuweza kumpenda huyu mwanamke, lakini mwisho wa siku alikuja kumsaliti.
Ilimuumiza sana Manyanya. Manyanya akaamua ingie ndani bila kusalimia mtu. Basi Violet akawa anashangaa na kumuuliza mama yake, amesikia? Hey. Sasa nini kitajiri katika next episode? Violet yuko katika sehemu salama, Manyanya ataweza kumuelewa ama la? Lakini pia Cindy na Mudi Mzungu, je, wataweza kurudiana ama la? Lakini hayo yote mimi nipende tu kuambia kwamba endelea kufuatilia Movie 255. Lakini umeonaje kazi hii? Niachie maoni yako kwenye comment hapo chini, naam, nami nitajibu kila comment moja utakaoitupa hapo. Nikwambie ulikuwa na mimi Sotela wako Eli Msafi wa Movie 255. Endelea kuburudika na vipindi vinavyofuata. Ciao, bye.